Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mada yetu yenyewe ni auditing the auditor. Kuna ripoti ambayo Oxfam wameifanya, kwa hiyo tutakuwa na mtu wa Oxfam ambaye atatupitisha kwenye ripoti ile. Tutakuwa na PROF.ASAD ambaye tutatumia uzoefu wake wa muda mrefu kama mkaguzi mtaalamu, lakini pili kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika kuona ni namna gani na kuna changamoto gani na namna gani ya kuzitatua katika ukaguzi wa eneo hili, kwa sababu ni eneo ambalo kwa sasa linaingiza mapato mengi, lakini potential yake bado ni kubwa sana kama tutakavyoona katika mjadala ambao tutauanza hivi punde. Sasa naomba nichukue nafasi hii kumwomba dada Adela kutoka Oxfam aweze kupita hapa mbele achukue nafasi yake. Kama nilivyoeleza, Oxfam wamefanya kazi ya uchapishaji katika eneo hili ambalo ndio sehemu ya mjadala huu wa leo, na Adela atatufanyia kazi ya kutupitisha katika hilo eneo nitakapopata nafasi ya kumwita. Lakini vile vile nichukue nafasi hii sasa kumuomba Mheshimiwa Hasunga, mbunge na makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali, aweze kupita na kuchukua nafasi yake pia kwa ajili ya, na yeye pia atakuwa na maswali ambayo haswa haswa ni kazi ya bunge, kazi ya kamati ya hesabu za serikali katika masuala ya ukaguzi, na leo tunajikita kwenye ukaguzi wa sekta ya uziduaji. Na mwisho kabisa nimuombe PROF.ASAD aweze kupita mbele kwa ajili ya, na yeye pia atatupitisha kwenye masuala mbalimbali ambayo tutakuwa tunamuuliza. Sasa hao ndio wazungumzaji wetu watatu ambao tutakuwa nao leo, na kila mtu atakuwa na maswali yake na watapata muda mzuri tu, sababu na muda wa kutosha, na nyinyi mtapata muda wa kuuliza, na tutajitahidi mpate muda wa. Asante sana kwa briefing ya taarifa. Taarifa mnayo mezani, kwa mnaweza mkaipitia kwa kina, lakini pili wazungumzaji watakuwa wanaidonoa donoa vile vile tunapoendelea. PROF.ASAD, wakati una submit report yako mwaka 2018 tarehe 11 Aprili, tulikuwa tayari tumeshatunga zile sheria za mwaka 2017. Ulinukuliwa katika taarifa yako ukisema pamoja na mabadiliko yale ya sheria, bado sheria ilikuwa haikupi wewe kama CAG mamlaka ya kufanya ukaguzi wa migodi. Sasa umeipitia hii taarifa ya Oxfam na uliendelea kufanya kazi mpaka ulipoondolewa mwaka 2019 kwa a year more. Bado udhaifu ule uko pale pale au kuna hatua zilichukuliwa kuziba huo udhaifu wa kiukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutokukagua migodi, na hapo hapo tuunganishe na PSAs na kadhalika?
Nashukuru sana. Mimi nafikiri nitajibu hili swali kwa uzoefu wangu mpaka Novemba 2019, kwa sababu hapa katikati sijihusiki kabisa na mambo yanayotokea katika ofisi isipokuwa yale ambayo mimi kama mtu binafsi naweza kuyafanya. Kwa hiyo kimsingi tatizo lililopo ni kwamba kampuni zinazochimba madini ni kampuni zinazomilikiwa na watu ambao kimsingi wako nje ya nchi hii, na kwa hiyo hakuna umiliki wa serikali.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapata mandate ya kukagua mashirika ya serikali. Sasa kampuni za ukaguzi ambazo serikali haina hisa ndani yake, kimsingi wana ruksa ya kusema hapana, huwezi kuingia. Kimsingi, isipokuwa tu kama unakagua kwa mfano ile taasisi iliyokuwepo ya ukaguzi wa mashirika ya machimbo, Tanzania Mining Auditing Agency. Kama unakagua kampuni ambayo ni kampuni ya umma, unaweza ukataka kuangalia, je, walifanyaje kazi zao, walipata taarifa gani? Kwa hiyo indirectly unaweza ukapata access ya taarifa za kampuni kwa kutumia kampuni kama hiyo, kama ipo. Lakini kwa taarifa zangu za juu juu nilisikia kwamba kampuni ile ilikuwa haipo tena. Kwa hiyo kama kampuni ile haipo, huna namna ya kuingia katika kampuni kama Barrick na vitu vingine. Hilo moja. La pili, ungeweza ukaingia kwa ukaguzi wako wa Wizara ya Madini.
Usisahau kusubscribe channel yetu.